Ikiwa ni upande wa wenyeji, nadhani mimi Biladi ni mwenyeji zaidi kuliko Sheikh Faisal. Babangu amezaliwa Biladi, baba yangu amezaliwa Biladi, lakini kwa mahaba yake amenitanguliza mimi. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah, anufaishe umma kwa kupitia yeye. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yuqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqah. Si katika sisi ambaye kwamba hamheshimu mkubwa wetu, lakini vile vile hamrahamu mdogo wetu na haitambui haki ya alimu wetu, mwanachuoni wetu. Kwa sababu majlis imepatikana talabat ilm wengi kama ninavyoona, ningependelea kuzungumzia moja katika maradhi yaliyoingia katika jamii, nayo ni maradhi ya kukosea heshima maulama. Kila anayechipukiza akasoma vitabu viwili vitatu anaona tayari ana haki ya kumsema yoyote katika ulama. Na lisanu halihi inasema hum rijal wa nahnu rijal, bali ni lisanu maqali. Mtu anakwambia wao ni rijal na sisi ni rijal, anajikompea nao, anafanya muqarana. Shekhe letu Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, Dr. Ali Juma anasema hum rijal wa nahnu iyal. Naam, wao ni rijal, lakini sisi ni iyal, wadogo sana mbele yao. Wamefanya makubwa. Si kila anayeweza kuoa kazaa ashakuwa rajul. Lazima tutofautishe kati ya dhukura na rujula. Kwa wewe ni dhakar haimaanishi wewe ni rajul. Vitu viwili tofauti kabisa. Wale wamefanya mingi. Ibn Abdul Barr alikuwa akisema, akilalamika, kuna baadhi ya watu wanasema ma fa'ala al-awwaluna lil-akhirin, hivi wale walotangulia wamefanya nini kwa ajili wanaokuja baadaye? Nasema makosa kusema hivyo. Sawa ni kusema kam fa'ala al-awwaluna lil-akhirin, ni mangapi ambayo kwamba mmeyafanya wale wa mwanzo kwa ajili ya sisi tuliokuja leo. Kama si wale rijal tusingejua chochote sisi. Ilmu ambayo kwamba wameiandika katika vitabu leo iko katika maktaba, ilmu ambayo kwamba wameisomesha, kwa sababu kuna ilmu ambayo kwamba iko katika sutur na ilmu ambayo kwamba ipo katika sudur, zote mbili zinatoka kwao ndo zikatufikia sisi. Mmoja kutoka Libnani juzi anasema Al-Imam An-Nawawi ni akrani zetu, yani anakusudia Imam Nawawi amefariki na miaka 45 na yeye yuko katika miaka hiyo ya 40 marika sisi, kwani ibra ni kwa miaka? Kisha anasema na vitabu vyake tushavisoma. Kwanza umevisoma vyote, pili umevifahamu. Tukikupa jumla katika minhaji unaweza kuisherehesha? Tuache kusoma, uweza kutunga kama majmua, uweza kutunga kama raudha, uweza kusherehesha sahihi ya Imam Muslim. Wacha yote hayo. Leo nyumba zote za Waislamu zina kitabu al-Adhkar, kuna kitabu Riyadhus Salihin, kuna al-Arba'un an-Nawawiyya. Wewe katika mtaa wako hakuna nyumba 10 zenye vitabu vyako, pengine huna hata kitabu hata kimoja. Na namna maulama walivyomtambua mpaka mwisho akawa wanasema bi'id-dar washtari al-adhkar. Ikiwa huna adhkar katika kitabu katika nyumba yako na wamiliki nyumba, uza nyumba ununue kitabu al-adhkar cha Imam an-Nawawi. Mtu alifikia makamu kama hii, mtu aliyesema sisi ni marika. Hii ni tabia mbaya ambayo kwamba imeingia katika zama zetu hizi. Na Imam Subki Alikuwa akisema man atlaqa lisanahu fil ulamai bithalbi ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalbi. Yoyote yule ambaye kwamba anaotumia ulimi wake kuwasema kwa ubaya maulama, Mwenyezi Mungu humuonja kwa kufa moyo kabla kufa yeye, moyo wake ukafa kabisa. Bali Ibn Hubaira katika maulama anasema man ta'arrada lilulama sara haqira, yeyote yule ambaye kwamba anawakosea heshima maulama akawasema kwa mabaya huwa haqir, hudharaulika katika jamii. Angalieni, tunao mifano ndani ya nchi yetu, tusende mbali. Kuna watu walikuwa wakibebwa na magari makubwa makubwa, wakitangulizwa, wakienda kufanya mashopping watakavyo bila kulipishwa. Leo wanatembea barabarani, hakuna hata wa kuwapa lift. Na watu wakiwaona wanapandisha vioo, hataki hata kumuona wala kumsalimia, kwa namna ambayo kwamba walikuwa wakitusi maulama, wakiwakosea heshima maulama. Ni wangapi ambao kwamba wamefariki kwa saratani ya ulimi kwa sababu ya kuwasema kwa uovu maulama? Wafikiani naye katika jambo, hujaamrishwa umfuate katika kila kitu, lakini kuna manhaj. Si yoyote anayechipukiza tu anaweza kuja akamsema hata kama amekosa. Kwanza wewe unayo hiyo taka ya kuitambua ama ilmu ya kutambua kosa alilikosa mwanachuoni, mtu ambaye kwamba kama anavyosema shekhe letu Dr. Ali Juma, asema hajui kutofautisha, yadhunnu anna kulla abyadin shahma wa kulla ahmarin lahma wa kulla aswadin fahma. Ya anaona kila chekundu ni nyama tu, na kila cheusi ni makaa, na kila cheupe ni shahma. Vitu vinatofautiana hata kama vitafanana rangi. Sasa ni mimi na wewe wa kutambua makosa ya maulama. Nani wa kutambua kosa? Jambo la kwanza. Kisha ni nani wa kukosoa na kwa uslubu upi? Hatusemi maulama ni masumun, kuna wale wenye hifdhi, lakini isma ni ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi, al-Imam Malik asema kila mmoja kuna kile kinachochukuliwa kwake na mengine anarudishiwa mwenyewe. Illa sahiba hadha al-qabr, akiashiria kabri la Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo maulama wanaweza kukosea, na hapa mara nyingi watu wanayatumia vibaya maneno ya fuqaha wakisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi madhehebu yangu. Yani kwa hadithi imesihi na imekhalifiana na kauli yangu, wekeni kauli yangu kando, chukueni hadithi. Maneno kama haya yanatumika vibaya kutokamana na ufahamu wa makosa, na ndio maana al-Imam Subki akatunga kitabu kizima kueleza maneno kama haya. Ametunga al-Imam Subki maana qawli al-Muttalibi idha sahha al-hadithu fahuwa madhhabi, kueleza maana ya maneno kama haya. Kisha yamenukuliwa kwa al-Imam Abu Hanifa ameyasema, lakini alimwambia Abu Yusuf mwanafunzi wake mkubwa. Al-Imam Malik aliyasema, lakini alimwambia Ibn Qasim mwanafunzi wake mkubwa. Al-Imam Shafi'i aliyasema, lakini alimwambia Al-Muzani mwanafunzi wake mkubwa. Imam Ahmad aliyasema, lakini alimwambia mwanawe na mwanafunzi wake mkubwa Abdullah ibn Ahmad. Hawakuambiwa awamu wala wanafunzi wadogo, waliambiwa watu ambao kwamba wamesoma, watu ambao kwamba wamebobea, kwa sababu ndo wana uwezo wa kuyafahamu maneno kama yale. Kwa hivyo tuwe ni makini, Tusiingie katika mtihani kama talabat ilm. Namalizia kwa sababu ya wakati. Ilm ni neno lenye herufi tatu, kuna ain na lam na mim. Mwanzo mwanafunzi akianza kusoma pale kwenye ain anakuwa atshan, ana kiu sana, kila anachokisikia yeye anakinywa. Akitoka katika marhala hiyo anakwenda katika marhala ya pili ya lam, anakuwa lawam, shindani, mjuaji, ataka kushindana paka na walimu zake na wasomi. Na hii ndio marhala mbaya sana, kwa sababu ashajua vitu viwili vitatu, basi khalas, hakuna kama yeye.
Ile mmoja amekwenda katika darasa ya mwanachuoni amesifiwa, akifika pale anamsikia anasoma ubeti wa Abu Tammam, yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasu in lam ta'fu anni. Sema wa ana sharru nnasu, mudhafu ilayhi anairufaisha huyu, hata nahau haijui. Akainuka akaenda zake. Baada ya muda amesifiwa akarudi tena. Sheikh alipomwona akaurudia ubeiti, yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasi in lam ta'fu anni. Akausoma sawa. Ile bwana akasawazisha miguu yake akasema sasa nitakaa. Sheikh akasema minan nasi man tadhhabu bihim ad-dhamma wa ta'ti bihim al-kasra. Kuna watu upelekwa na dhamma wakarudishwa na kasra. Kumbe ni mtihani alikuwa anapewa, lakini ameondoka akakosa elimu kwa sababu ya nini? Dhamma na kasra. Hivyo tuwe makini katika masala haya. Hapa kwenye lam ni pabaya sana. Alitoka kijana kutoka mji wa Fas Morocco, akaenda Andalus kusoma Spain. Wakati huo kuna ilmu kubwa sana huko. Akifika kule akaanza kushindana shindana na walimu zake. Mmoja akamtungia biati akasema, atana talibun min ahli fasi yujadilu fil kitabi wa fil qiyasi wama fasun bibaldatihi walakin fasa yafsu fusaan fahuwa fasi. Sema sio fasi inayokusudiwa hapo ule mji aliotoka, ni ile fasa. Fasa katika lugha ya Kiarabu ametoka upepo, azakumullah. Sema huyu mtu kwa jina upepo tu, hana adabu hata na walimu zake. Kwenye makini kwenye lam hapo. Akitoka kwenye lam anafika kwenye mima na kwa ni mutamaki. Chochote anachokisikia anajua hii ni kauli ya fulani, madhehebu fulani, dalili yao fulani, anatulia, hawi na fujo wala kushindana wala kusema watu heshima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.